E bwana, wakati Diamond Platnumz ameweza kuvuta ndinga yake mpya luxury car aina ya Mercedes-Benz Sprinter. Sasa e bwana, Mwijaku tunafahamu kwamba ni miongoni mwa influencer wakubwa kabisa kutokea hapa Tanzania. E bana, Mwijaku ameweza kumkosoa Diamond Platnumz kwa kuweza kuweka Insta story kuhusiana na gari lake jipya ambalo ameweza kuliposti pale kupitia peji yake ya Instagram. You feel me? Alichoweza kukiandika Mwijaku pale katika peji yake ya IG pale kupitia Insta story, ameweza kuandika ujumbe ambao unasemekana ya kwamba wakati Diamond Platnumz ananunua daladala, anasema kwamba hii gari ya Diamond haina tofauti na daladala ama hizi aina ya Crown, na kusema ya kwamba wakina Davido wananunua Lamborghini, yeye ananunua daladala za Gongo la Mboto. Of course ni miongoni mwa ujumbe ambao ameweza kuposti pale Mwijaku kupitia katika peji yake ya IG pale Instagram ndani ya Insta story. Of course tunafahamu ya kwamba Mwijaku ni miongoni mwa mainfluencer wakubwa kutokea hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Mama Samia, ambaye siku zote amekuwa akimwandarate Diamond kwa kila kitu ambacho huwa anakifanya. Sasa hatuoni maajabu why yeye Mwijaku ameamua kuponda gari mpya kabisa ya Diamond Platnumz aina ya Mercedes-Benz Sprinter. Of course ni miongoni mwa magari makubwa ambayo hata mastaa hao ambao amewamention hapo Mwijaku kama Davido ambaye amemwongelea, basi hizo ni miongoni mwa magari ambayo huyatumia sana katika misafara yao pale katika shughuli zao za kila siku, haswa haswa wanapoelekea airport ama katika mashow zao. Sasa ni miongoni mwa magari ambayo hata mastaa makubwa wanatumia kuelekea katika misafara yao katika shughuli zao tofauti tofauti. Na kwa upande wa Mwijaku hatushangai kama nilivyokuambia, kwa sababu Mwijaku ni miongoni mwa washikaji ambao siku zote wanamuandaleti Diamond kama anavyopenda kumuita mwenyewe Mwambino. Sasa ni miongoni mwa issue ambayo sasa hivi imemake headline katika mitandao ya kijamii bwana, baada tu ya Mwijaku kuweza kuweka ujumbe huo kupitia pale katika Insta story zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweza kuibezi aina hiyo ya gari. Of course tukukumbuke kwamba miaka ya nyuma kadhaa, wakati Diamond hanatueleza kwamba amenunua gari yake aina ya Rolls Royce, Mwijaku alitokea na kusema kwamba aina ile ya gari ya Diamond Rolls Royce ni toleo la zamani, lakini pia ile gari ni used, hakuweza kununua direct. Of course sasa ukilinganisha na maneno yale na ya sasa hivi, basi unaweza kuona ya kwamba Mwijaku hizi harakati zake za kumwandarete ama kumuignore Simba Rama Simba Dangote basi azikuanzia leo. Mwijaku ameanza kipindi hicho way back, tangu kipindi hicho Diamond anavuta Rolls Royce yake ile ya blue, ambapo paka muda anazidi kutamba nayo hapa mjini. Lakini final Diamond ameweza kushusha mzigo mwingine baada ya kuanza kwa maneno mengi sana kwa waandishi wa habari kwa kusema kwamba Diamond atakiwa aji update, abadilishe aina za gari, wamezichoka gari zile zile kila siku pale ambapo anaenda kupitia, ambapo anaenda pale airport ama katika mizunguruko yake ya ndani ya hapa hapa ndani ya Tanzania. Hivyo mwaka 2026 Diamond amevuta mpira mpya kabisa uwapo, aina ya Mercedes-Benz Sprinter, na tayari Baba Levo ameshaanza kuukosoa, anaita daradara. Of course.